Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wasalamu ala ibadi alladhina mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'd, qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rakatain min qabli salati fajiri khairu min dunya wa ma fiha. Sadaqa Allahu lazim wa sadaqa Rasulul Karim. Wazee wangu na ndugu zangu katika imani, ala kuli hali, nachukua nafasi hii adhimu katika muda mchache huu, lakini lengo langu na madhumuni yangu ni kwamba kupeana nasaha, kukumbushana na kunasihiana, kwa sababu sisi tuna sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni watu umma bora kabisa. Ukhrijat linnas, mmetolewa mmeletwa kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana aliyokuwa mema. Watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Watuminuna billah, na wakati huu mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile lengo langu na madhumuni yangu makubwa hasa ni kwamba bado tuendelee katika kukumbushana, kwa sababu ndio sifa ya umma huu. Wazee wangu na vijana wenzangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ulingano wa adhana unapokuwa unalia, basi wanadamu viumbe wa Allah katika makundi mawili. Ulingano wa adhana hakuna mtu aliyokuwa hakusikia, pamoja kwamba ulingano wa adhana mara nyingi huwa viumbe wengi wanausikia, lakini wale walioingia msikitini baada ya kusikia ulingano wa adhana huwa wengi, lakini wengi miongoni mwao wakaupuuza. Kwa maana hiyo, na adhana inapokuwa inalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanadamu hukatika makundi mawili. Kuna kundi ambalo limebeba bendera ya shetani na kuna kundi huwa limebeba bendera ya imani. Wale ambao waliobeba bendera ya shetani ni wale ambao inapokuwa imelia adhana wakakurupuka katika vitanda vyao, wakachukua majembe yao, wakatoka na shughuli zao bila kuja kutekeleza wajibu Allah subhanahu wa ta'ala, kuja msikitini kutekeleza ibada ya swala. Watu wamefukuzia masokoni na kwenye ishtighali zao. Hawa ni waja Allah, ulingano waliusikia, lakini wamekurupuka na wakaenda katika shughuli zao, wakakosa kutekelezea haki ulingano wao. Lakini kuna kundi la pili, alhamdulillah, baada ya kusikia ulingano wa adhana tukakimbilia msikitini, tukaja tukaswali, tukatekeleza ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi ndo tumebeba ile bendera ya imani. Ndugu zangu, nimetoa aya hapa na wala sidhani kwamba aya hiyo kama kila mmoja ni kwamba haijui. Kila mmoja kati yetu sisi ni kwamba hii aya anaifahamu. Pale niliposema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika swala imefaradhishwa kwa muumini Tena kwa nyakati zake maalum. Wazee wangu na ndugu zangu, Allah alikuwa ana uwezo wa kuambia waja ni kwamba swalini tu, watu wakaja wakaswali hapa msikitini kwa mujibu wa nafasi zao na time zao, kwa sababu ulingano umekuja kwamba swalini. Lakini ni kwamba Allah mara nyingi huwa anapenda kuwatia wanadamu au viumbe wake mtihani, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia ibada ya swala kuambia viumbe wanadamu kwamba swalini tu. Allah alikuja akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaba maukuta, hakika swala imefaradhishwa kwa waumini tena kwa nyakati zake maalum. Wazee wangu, moja katika ibada iliyokuwa tukufu ambayo wanadamu ni kwamba tunaifanyia maskhara, basi ni ibada ya swala. Aliingia sahaba mmoja msikitini, lakini alipoingia aliwakuta baadhi ya masahaba radhiallahu anhu wameshakwisha kuswali swala ya jamaa. Kaja kafukuzia kuingia msikitini kuja kuswali, lakini alipofika msikitini kawakuta watu wameshaswali swala ya jamaa. Basi kitu cha mwanzo sahaba yule alisema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Nini maana ya maneno haya? Wazee wangu, kila mmoja ajua kwamba maneno haya mara nyingi sana yanakuwa yanatumika pale ambapo itakuwa imetokezea faradhi kifaya, msiba. Mja wa Allah kapata taarifa kama ameondokewa bwana fulani, basi mtu husema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Lakini kwa nini huyu bwana huyu sahaba radhiallahu anhu alipofika msikitini aliwakuta watu wameshaswali swala ya jamaa, yeye kaja msikitini bado wakati unamruhusu, lakini aliikuta ile swala ya jamaa watu wameshakwisha kuswali. Alisema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Wazee wangu, wale wenye mapenzi ya Allah ambao mara nyingi hushiriki katika utekelezaji katika amri za Allah, basi lile lililokuwa limemfutu katika nafsi yake katika amri ya Allah, basi humuuma likamchoma katika nafsi yake. Kwa maana hiyo sahaba huyu alipokuja pale msikitini, alipokuja kuwaona watu wameshakwisha kuswali swala ya jamaa, ilimchoma katika nafsi yake mpaka akasema maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo ni nani kati yetu sisi anapokuwa amekuja kama hivi msikitini akakosa swala ya jamaa ikamuuma ndani ya nafsi yake kama ilivyomuuma sahaba huyu, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Hakuna kati yetu sisi. Swala asubuhi itampita, haitomuuma. Dhuhuri itakuja tampita jamaa hivyo hivyo, haitomuuma. Ni jambo la kwamba la kawaida tu, hazituumi swala zetu ndani ya nafsi zetu. Kwa maana hiyo huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwamba kukosa jamaa tena swalati alfajiri. Hebu tuangalieni wazee wangu utukufu wa salati alfajiri kwanza hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaten min qabli salati fajiri khairu mina dunia wa ma fiha, raka mbili za suna kabla faradhi ya asubuhi. Mwenyekiti wetu Solomoni wetu hapa alitoa wasaa kwamba tusalini nini? Tusali sunna kabla ile faradhi yenyewe. Tukaswali hapa sunna, halafu tukasubiri faradhi. Hasa kile kitendo cha kuswali ile sunna khairu mina dunia wa ma fiha, Mtume anasema wallahi ni bora swala ile mwanadamu kuipata, thamani yake na ujira yake ilivyokuwa muhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kwamba swala hili hata ungelipewa hii dunia wa ma bainahuma, na vilivyomo ndani ya dunia, basi si lolote si chochote mbele ya raka zile mbili za sunna. Hivyo leo ikiwa raka mbili za sunna khairu mina dunia wa ma fiha, faradhi yenyewe itakuwa hali namna gani? Lakini nani kati yetu sie? Ni jambo la ajabu. Unaweza ukatukuta miongoni mwetu sisi ambao tuliondoka huko nyumbani tukajifunga kwamba tunakuja katika itikafu. Basi mwanadamu huyu huyu, binadamu huyu huyu, mja wa Allah huyu huyu yumo ndani ya msikiti huu huu, lakini hizi rakateni hizi wallahi amezikosa, amezikosa. Ni jambo la kushangaza. Yumo umumu na kalala umumu na kaaga kaja katika itikafu hii hii, lakini ile raka mbili ile basi pia naye kaikosa. Ni hasara wazee wangu, ni hasara. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khafifatan, ni nyepesi kabisa. Khafifatan, yani ni nyepesi kabisa. Hivyo zile raka mbili kabla faradhi zina uzito gani au zina wingi gani kwamba mwanadamu wewe uzikose? Khafifatan, ni nyepesi tu. Huyu sahaba wazee wangu alipoingia msikitini aliwakuta watu wamekwisha kusali faradhi. Ule wahaka wake, wahaka, unajua kitu kinaitwa wahaka wake, ule moyo wake ulivyomuuma, ulivyomchoma, jinsi akajua ile thamani ya swala, kakosa sunna, halafu na ile faradhi yenyewe kakosa, kayakosa mambo mawili makubwa. Akaja akakaa kipembeni pahala, akakaa kipembeni kama ilivyokuwa ni sisi, maana sisi na sisi ndio tuko hivyo hivyo. Mtu anakuja kukaa kipembeni kule, we anaanza kulipa kadha kule, atalipa subuhi, atalipa dhuhuri, atalipa alasiri, analipa kadha zile zilomfutu. Huyu bwana na yeye sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kipembeni, ule wahaka wake, wahaka na hofu kwa Allah. Huyu bwana kufidia faradhi ya swala asubuhi ile, kufidia, aliswali raka 50. Hebu imagine, swala ilimuuma sana, swala asubuhi ilimchoma na ikamuuma sana kweli kweli. Ule wahaka wake alikaa kipembeni kama kule nguzo ya mwisho kule, basi alikuja akaswali raka 50 ili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake kwa mja wake, kwa kile ambacho kimemfutu, kaswali raka 50 kufidia ile raka mbili za faradhi ya asubuhi. Basi raka 50 kajipinda kule, yawezekana akafika mpaka saa 2 asubuhi. Unaweza ukafika saa 1 asubuhi au saa 2 asubuhi mpaka 2:30 ya asubuhi, unafidia raka mbili za faradhi swala ya asubuhi. Basi tunaambiwa kwamba sahaba huyu alikuja akasali raka 50. Imeji, tunaambizana haya wazee wangu, tupate rakba na hamu, tujue utukufu na ubora wa ibada za swala. Mtu anajipinda raka 50 kwa kufidia raka mbili. We unayaweza hayo? Uchungu huo we unao huo? Kaswali raka 50, usingizi ukamshika, lazima ukushika usingizi. Baada ya kuswali alipinduka kalala pale pale. Alikuja akaota ruya, ndoto alikuja akaota. Ndani ya ndoto ile Allah alikuja akamwotesha kwamba wewe mja wangu, wewe kiumbe wangu, we umekosa swala raka mbili faradhi ya swala asubuhi, thamani yake hata ungelijipinda hapo ukaswali raka 1000, raka 1000 swali hapo, wallahi haitokuwa sawa na zile raka mbili ambazo wewe zimefutwa katika muda mchache tu. Wazee wangu, hakuna thamani swala iliyokufutu, badala yake ukajitafutia mbadala wake, kwamba wewe imekufutu swala ya asubuhi sasa hivi kuswali jamaa hapa, kwamba ukae kule kipembeni kule uswali raka 50 kule, Kwamba wewe unafidia ile raka mbili ya swala asubuhi. Hakuna kitu kama hicho. Hata ungeliswali we raka 1000 kule nyuma, swali raka 1000 wachezo 50, utaweza kufidia raka mbili faradhi ya asubuhi. Tunafahamiana wazee wangu? Sasa leo wazee wangu tuko katika hasara. Watu ni kwamba hatujui thamani haya ya yetu ya matendo ya ibada. Swala wazee wangu hazituumi katika nafsi zetu. Swala tumeziweka ni kwamba kama ni kitu cha kawaida tu, ni kutekeleza wajibu katika nguzo tu ya Kiislamu, mojawapo ni swala tano, basi madamu na swali ni kwamba khalas. Lakini wazee wangu, maswahaba radhiallahu anhu wanaeleza, wallahi zile sisi swala zilivyokuwa zinatuuma katika nafsi zetu, na mtu atapokuja kuhisi kwamba nimechelewa, nimegingikiwa, sikuzindukana katika faradhi yoyote ya swala, basi wanasema wallahi bora nsali nyumbani kwangu. Na hiyo ndo tabani. Yani maswahaba radhiallahu anhu miongoni mwao kama mtu itamfutu ile ibada ya swala, ikawa swala asubuhi au dhuhuri au laasiri au yani kama itamfutu au la zaidi, ni kwamba hujihisi bora nsali nyumbani kwangu. Na kwa nini umetia maazimio kwamba bora nsali nyumbani kwangu? Jamaa msikitini kwanza haipo, jamaa ishakwisha. Na wawezekana katika pirika zile pirika pirika zake zile huja wakati mwingine labda mpaka ule muda wa swala nao pia ukamfutu kwa ule muda wa swala ushatoka. Sasa kwamba mtu anatoka huko mpaka ule muda wa swala ushamfutu ndo anakimbilia msikitini, basi mtu bora asali nyumbani kwake. Lakini la pili, maswahaba radhiallahu anhu walikuwa wanaona kitu cha aibu na haya, mbali kuonea haya maswahaba wenzao, viumbe wenzao, lakini walikuwa wanamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika ibada yake, kwamba watu wameshakuwa wameshamaliza kuswali swala ya faradhi, wanatawanyika wanakwenda zao katika majumba yao. Wewe ndio wanakukuta huko sasa, mnapishana, unakuja zako msikitini, wewe ndio unakuja zako msikitini. Kitu kama hicho masahaba radhiallahu anhu walikuwa katika nafsi zao, wazee wangu, bora mtu asali nyumbani kwake. Walikuwa wao kwa wao walikuwa wanaona haya na aibu kwamba kuja kumuona fulani ndio anakuja msikitini kuja kuswali sasa hivi, basi bora mtu ni kwamba aswali nyumbani kwake. Wazee wangu, hii moja ilikuwa ni sifa masahaba radhiallahu anhu, zilikuwa ni kwamba hizi ibada za swala walikuwa naziswali kwa nyakati zao, walikuwa na swali kwa time zao, na kama itamfutu bora mtu asali nyumbani kwake. Lakini leo mtu anakuja msikitini, wale wanarudi, yule anakwenda, ni kwamba hilo ni kwamba vile vile ni kwamba lilikuwa linawauma kuoneana haya wao kwa wao. Yani mtu akikosa faradhi ya swala anajihisi kama mimi ni mnafiki. Akishakujihisi ile faradhi ya swala kaikosa, basi ndani ya ule moyo wake anajihisi kama mimi ni mnafiki, na ndio maana anaamua bora nisali nyumbani kwangu kuliko mimi ndio natoka na kwenda msikitini. Halafu na wale viumbe Allah ndugu zangu anarudi majumba yao, tunapishana kama tulivyopishana sie, kwamba kachelewa na kuja zake msikitini kifahari, na wengine washawahi faradhi ya swala anarudi nyumbani. Jambo hili maswahaba radhiallahu anhu walikuwa ni kitu ambacho ni kwamba kitu kinawauma sana katika nafsi yao na aibu na haya kubwa. Lakini wazee wangu, hayo leo yote hayamo katika umma huu wakati huu wetu wa sasa. Na shekhe jana alikuja tukutumbusha hapa Sheikh Msele, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye atakayekuwa ameswali swala faradhi kwa muda siku 40, tena shekhe akasema mwezi mmoja na siku 10, kajipinda kwa uwezo wa Allah, kajitahidi kuswali swala za jamaa kwa ajili ya Allah, atapata mambo mawili. Shekhe katuambia hapa. Jambo la kwanza, atakayekuwa kadumisha kuswali swali za faradhi siku ya 40, swala asubuhi umo, swala la asiri umeipata, swala magharibi umo, swala isha umeipata, yani zile nyakati za swala tano wewe faradhi yote ile umeipata, Allah atakujalia zawadi mbili. Sheikh akasema zawadi ya kwanza, Allah atakuwa amechukua dhamana ya kukuepusha na moto. Allah anachukua dhamana. Wewe ambao umejipinda siku ya 40, umeswali swala za jamaa kwa wakati wake, Allah anachukua dhamana mbili. La kwanza, Allah anakuepusha na moto, anachukua dhamana, hatokutia motoni. Hivyo wazee wangu, mwenye kusema maneno haya ni nani? Allah anasema inna wahda Allahu haqa. Wazee wangu, ahadi ya Mwenyezi Mungu alowaeleza viumbe wake, alowaambia viumbe wake, ni ahadi ya uhakika kabisa. Ikiwa bado mpaka sasa hivi miongoni mwetu tuna wasiwasi, tuna mashaka na ahadi aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala waja wake, viumbe wake katika ardhi hii, ikiwa bado tuna shakashaka na wasiwasi na ahadi za Mungu, Allah anasema inna wahada Allahu haqa, ahadi ni ya Mwenyezi Mungu ni ya hakika. Kwa maana hiyo, madamu anasema Allah anachukua dhamana, atakuepusha na moto. Wazee wangu, kuna ugumu gani hapo wa kwamba mwanadamu usijipinde ukaitekeleza faradhi ya swala ukajipinda katika siku 40? Pana ugumu gani hapo? Mbona maswahaba radhiallahu anhu walikuwa naweza ukajipinda siku 30 na siku 10? Lakini na zawadi ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondosha katika nafsi yako katika watu wanafiki. Na mnawajua ni kwamba watu wanafiki ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wale wanafiki wale watu thumma amanu thumma kafaru, wale atakwenda Allah kuwadidimiza katika tabaka ya mwisho katika moto wa jahannam huko. Watu wanafiki, watu vigeugeu. Sasa wazee wangu, zawadi mbili hizi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuepusha na we mja wake, iwapo yule ambaye atakayekuwa ameswali swala yake ya faradhi muda siku 40, anampa sifa hiyo, anamuepusha na moto, na kwa uwezo wake atamjalie kwamba kumuua katika watu wenye sifa ya unafiki. Allah kul hali la msingi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhuishe tuzipende ibada hizi za swala, na vile vile ndio sababu kupata nuru ya Allah katika nafsi yetu, tubukane na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazee wangu, napenda kwa kumalizia, kwa sababu muda wenyewe najua si wa kuwekana sawa huu. Wazee wangu, tufahamuni kwamba rasilimali ya mwanadamu, basi ajihisi kila mmoja kati yetu sisi mwanadamu, rasilimali yako ni uhai wako huu. Rasilimali ya mwanadamu katika hichi kipindi kidogo hichi tuliokuwa tunacho cha uhai wa dharura, basi ujue kwamba rasilimali yako ni uhai wako. Maana hapa duniani ni kwamba tupo, lakini kama tulivyojua kwamba duniani tuko hapa kama ni watu transit, kama watu transit, kama wale watu ambao wanabadilisha flying ya ndege kuelekea huko walipokwenda. Safari hatujafika, tuko hapa duniani kama ni transit tu, muda mdogo tu. Na kwa kuwa ni muda mdogo, tunahesabu kama dunia hii ni kwamba ni pahala pa muda maalumu, lakini tuna safari, ni kwamba huku tunakwenda. Na hii dunia hii Allah amejalia hii dunia kutuweka sisi viumbe wake hapa. Allah ndivyo alivyojalia sisi viumbe wake kutuweka hapa katika dunia. Tungelikaa wapi kama si duniani? Kawaweka watu duniani wazaane, walime, wafanye biashara, waende activity yao. Lakini kila mmoja ajue kwamba hii dunia ameletwa na Allah kwa muda mdogo, kwa muda maalumu tu hapa. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio aliyoiumba hii dunia, wama bainahuma, na vilivyomo baina mbingu na ardhi hii. Lakini hakuna hata aya moja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasifia waja wake waipende hii dunia. Wazee wangu, hii dunia imeletwa kwa ajili yetu sisi, lakini sisi hatukuwekwa kwa ajili ya dunia. Sisi tumeletwa kwa ajili ya maisha ya akhera. Dunia tumeletwa sisi kama ni sababu ya kufanya shughuli zetu na mambo yetu, kuendeleza uhai wetu katika dunia katika kipindi kifupi sana. Lakini sisi wenyewe hasa maskani yetu tulioletwa sisi ni kwamba ni watu wa akhera. Na ndio maana mtu huja kidogo, muda ukisha kutimia anakufa, anakwenda zake katika maskani yake ya kudumu katika maisha ya akhera. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, waman hayati dunia illa mataul khurur, hayajakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe idanganyayo tu. Wamal hayatu dunia illa mataul khurur, hayakuwa haya maisha duniani haya ambayo sie tunafukutana nayo, tunahangaikia sana, tunafanya na khiana, udhalimu, unafiki na kila jambo la baya, lakini hayakuwa haya maisha duniani isipokuwa ni starehe idanganyayo. Vyovyote mwanadamu utoishi katika dunia hii, hata ufike miaka 70, miaka 100, ujue ni kwamba dunia si pahala ambapo kuna mambo ya mafanikio. Dunia leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho mgonjwa. Leo hivi duniani ni pahala penye mitihani. Lakini sisi ni kwamba thamani yetu tumeletwa ni watu wa akhera. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akawa amefatana na baadhi ya maswahaba radhiallahu anhu. Sasa walipofika njiani wakakuta mzoga wa mnyama, wakaukuta mzoga wa mnyama, kama ni ng'ombe au mbuzi au nani, lakini mzoga wa mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwa anataka kutoa darasa, aliwasimamisha baadhi ya maswahaba radhiallahu anhu walikuwa nao, akawaeleza, nani anataka nimuuzie mzoga huu daraham 10? Nani anataka nimuuzie mzoga huu daraham 10? Baadhi ya masahaba radhiallahu anhu wakanatazamana pale wao na wao, hali ya kuwa ndani ya nafsi zao wanajiuliza kila mmoja miongoni mwake, hivyo ni nani kweli atanunua daraham 10 mzoga huu? Alipoona kimya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kama 10 ni nyingi, nani anautaka mzoga huu nimuuzie daraham 5? Nafsi zikaa kila mmoja miongoni mwao ziko kule kule, kwamba nani ambaye atatoa daraham 5 kwamba kununua mzoga huu wa mnyama? Hakuna. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kimya akawaambia, basi ni nani kati yenu nyinyi anataka nimgee bure? Daraham 10 hamna, daraham 5 hamna, nani miongoni mwenu anataka sasa nimpe bure huu? Ndio mmoja kati ya wale maswahaba radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, sisi tunahisi kama huu ni mzoga tu huu, wala ni kwamba hatudhani miongoni mwetu sisi kwamba atatokezea hata mmoja kwamba kuutia thamani mzoga huu, wala ni kwamba miongoni mwetu sisi ambaye atatamani umgee bure. Huu ni mzoga tu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, basi ndio sasa na hii dunia ambayo nyie mnaishi. Hii dunia wazee wangu, katika mkabala wa maisha akhira, Allah akaitolea hukumi kama hii dunia ni mzoga tu. Mzoga ule wenye kuvamiwa na wanyama kama kunguru, wanyama kama fisi. Huu ni mzoga tu duniani hapa. Lakini leo ni kwamba huu mzoga tulioletewa sasa huu ndo tunauana, tunafanyana hasada, tunafanyana unafiki juu wa kung'ang'aniana mzoga huu. Na Allah ndo maana akasema wamal hayati dunia illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe tu idonganya. Huu ni mzoga tu, watu wanaumizana, watu ni kwamba wanachambana kwa kuwania mzoga wa kidunia. Ala kuli hali, wazee wangu, lengine nimekusudia kuzungumza kama nilivyozungumza kwamba sisi wazee wangu tuko hapa ndio tunapeana hizo nasaha, lakini hakuna mwenye, kila mmoja anajua iko siku ni kwamba tutakufa. Ile halina shaka, kila mmoja anajua kwamba iko siku atakufa, kwa sababu ndio ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsi dhaikatil maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kufa au kuonja mauti kwa mujibu wa amali zake alizofanya. Kwa maana hiyo ni kwamba kila mmoja anajua kwamba iko siku hapa tutakufa.
Kila mmoja leo ni kwamba anajua. Lakini wazee wangu, kufa si hoja. Kufa si hoja. Kufa ni ahadi ya Mungu, ukipenda na usipende utakufa tu. Kwa maana tutoe mashaka katika nafsi yetu kwamba kufa ni kwamba si hoja, kufa utakufa tu. Hoja iliyokuwa hapo hapo, nitakufa namna gani? Nitaridhiwa na Allah, nitakula hasara? Nitalijenga vizuri kaburi langu au utakuwa ndio moto wangu katika kaburi yangu? Huko ndio kwenye hoja sasa. Lakini kufa utakufa tu. Sasa wazee wangu, ni kwamba hakuna kiumbe atokaa katika ardhi hii. Kila mmoja itapofika siku yake basi atakufa. Hiyo ni kwamba haina shaka. Kuna siku moja Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam alimkuta yuko mama mmoja analia, anaomboleza kifo cha mtoto wake. Nabii Musa alayhi salam alimkuta yuko mama mmoja analia, anaomboleza kifo cha mtoto wake. Nabii Musa alayhi salam alipomkuta huyu mama akamwambia, mama, umefikwa na nini? Mbona umesawajika na machozi yanakutoka? Akasema, nalia kutokana na kwamba kifo cha mtoto wangu, nalia kutokana na kifo cha mtoto wangu. Nabii Musa alayhi salam akamuuliza huyu mama, huyu mtoto wako ameshakufa, ana umri gani? Yule mama akasema, huyu mtoto wangu mimi amekufa, lakini ni mdogo sana, ana umri wa miaka 500. Na hili hatuna wasiwasi nalo wala hatuna mashaka, kwa sababu ni kwamba twajua kwamba umri wa miaka 500 wenzetu ni kwamba walistruggle wakafika umri huo. Nabii Nuhu alayhi salam, muda wa kazi wa kulingania kazi ya dawa, tunaambiwa aliishi muda wa miaka 950. Maulama mashekhe wanatuambia, yani muda wa miaka 950 mtu yuhai katika ardhi hii, yuhai katika ardhi hii, anakwenda na shughuli zake na mambo yake muda wa miaka 950. Tena tunaambiwa huu ni umri wa kazi ya kupiga dawa ile, miaka 950. Hajulikani umri wa nyuma alikuwa mwingine alikuwa na miaka mingapi. Hatushangai na hilo. Kwa maana hiyo ni kwamba na huyu mama huyu anaomboleza kifo cha mtoto wake, lakini amekufa mdogo, ana umri wa miaka 500. Kwa wakati wao huyu ni mdogo, huyu umri wa miaka 500 ni mdogo huyu. Nabii Musa alayhi salam akamwambia yule mama yule, mama, mshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru sana mama Mwenyezi Mungu. Uchungu najua kweli umekupata wa mtoto wako, na amekufa mdogo, nakiri kwa hoja yako kwamba ana umri wa miaka 500. Lakini huko mbele tulipokwenda huko kutakuja umma ndugu yangu anaitwa Ahmad, umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waja wa umma huo hawatoishi katika dunia kati ya miaka 60 mpaka miaka 70, kalila wachache watapenya hapo. Yule mama alikuja akamwambia, hebu niongeze tena. Akamwambia, mshukuru mtoto wako amekufa wana umri wa miaka 500, mshukuru Mungu. Uko mbele kuna umma mwingine utakuja unaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wa mwisho huo. Waja hawa wa Allah wataishi katika dunia hawa, lakini umri wao watakufa kati ya miaka 60 au miaka 70, ndio wengi wanakatika hapo. Kama utafanya research, watu wengi katika umma huu wanakatika kuanzia miaka 60 mpaka miaka 70, na kalila ni wachache watovuka katika umri wa miaka hiyo. Hata yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekufa na umri wa miaka 63, na wengi watafuatia hapo. Basi yule mama yule alikuja akashtuka, akamuuliza Nabii Musa alayhi salam, je, watu hao watajenga hao? Hao watu hao watajenga hao? Watu wanaoishi muda wa miaka 60 au 70, hao watu watajenga kweli hao? Nabii Musa akasema hawa watu watajenga majumba makubwa, atafikiria kufika mawinguni huko. Lakini la pili, yule mama kwa kufupisha akamwambia, hao watu kweli wataingia motoni hao? Wataingia motoni kweli hao? Nabii Musa alayhi salamu akamwambia huyu mama, katika watu wataoingia motoni kwa wingi ni hao watu waliokuwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana ya maneno haya wazee wangu? Umri wetu huu sie ni mdogo. Umri wetu huu tulikuwa tunao sisi, umma huu ni mdogo, miaka 60, 70 khalas. Lakini angalia fadhila zile, fadhila ambao Allah aliziweka katika umma huu. Umma huu umejaliwa fadhila nyingi nyingi. Leo unaambiwa rakate min kabli salati fajiri khairu mina dunya wa mafiha. Sasa ikiwa leo raka mbili za suna hii ni bora kuliko na dunia vilivyomo. Hizi si fadhila nyingi hizi, na mafadhila kedi wa kedi. Hakuna umma ambao umebarikiwa na Mungu isipokuwa umma huu na fadhila nyingi. Wanaishi kidogo lakini fadhila zao ni nyingi. Basi yule mama yule anamwambia hawa watu watajenga, akaambia watajenga majumba atafika mawinguni. Akamuuliza tena, wataingia motoni watu wa umma huo kweli? Wataingia motoni watu wenye miaka 60 na 70? Akaambia katika umma ambao utaingia motoni kwa wingi watu hao wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yule mama alikuja akasema, yule mama, hasara watu umma huo, basi hasara watu umma huo, kwa sababu umri huo ulioniadisia mia wa miaka 60 au 70, mbona ulikuwa ni umri wa kujikaza mtu istikama na kutafuta mapenzi ya Allah kwa kusema mambo matatu tu, muda ukawa umekwisha. Akamwambia ni umma mimi nahisi ni kukaa mtu akaleta azkari tatu tu, akasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, muda tayari ushamalizika. Maana yake alikusudia huyu mama anakuonea huruma wewe ulikuwa katika umma huu ambaye unakufa miaka 60. Mbona ni umma mdogo tu wewe kujikaza tu katika mambo ya ibada ukatafuta radhi ya Mungu. Una delay wewe kufanya ibada umri wa miaka 60 na unaacha muda wako na unatembea bure bure. Halafu ya umul kiyama na kwenda motoni kwa umri wa miaka 60. Mbona jitahidi tu kidogo kwa istikama na mapenzi ya Allah. Mbona unakufa haraka wewe? Huyu mama anatushangaa katika umri huu sisi, umma huu anatushangaa huyu mama. Ni umri mdogo tu akusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, khalas. Wazee wangu, umri ni mdogo, tunakwenda huko katika maisha ya akhera. Na nikasema ni kwamba thamani yetu sisi wanadamu ni uhai wetu. Uhai ndio kitu chenye thamani. Tuache zile akili kwamba rasilimali, nyumba yangu, gari yangu, watoto wangu, biashara zangu, yani vile vitu sie tumefanya ndio rasilimali ya mwanadamu. Lakini mwanadamu kajisahau rasilimali yake ni huo umri wako, muda wako huo, uhai wako ndio rasilimali yako. Ukiitumia vizuri utafanikiwa duniani na akhera. Ukiitumia vibaya utaingia motoni kwa mujibu wa amali zako na umri wako na yale uliyofanya. Ala kuli hali, wazee wangu, tujitahidini, tujitahidini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna fi janna illa man aba. Qila wa man aba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala janna wa man aksani faqad aba. Yani Mtume kachukua dhamana kwa umma huu, ule umma ambao unaishi muda mdogo katika ardhi, lakini angalia mapenzi ya Allah na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu wa umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna fi janna illa man aba, umma wangu wote huu utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Kila pakaneno na maswahaba radhiallahu anhu, wa man aba ya Rasulullah, hivyo ni nani aliokataa kuingia peponi? Nani aliokuwa hataki kuingia peponi? Anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba radhiallahu anhu. Kala Mtume sallallahu alaihi akasema, man atani dakhala janna wa man aksani faqad aba, yule atakayekuwa amenitii mimi akafuata miongozo yangu na taratibu zangu, huyo atakuwa amenipenda ataingia peponi, na yule atakayeniasia mimi ni kwamba huyo basi amekataa mwenyewe kuingia peponi, maana yake kinyume chako utaingia motoni. Haya tu, kuna masuna mangapi na mafundisho mangapi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu gani mwanadamu wewe itakupelekea miaka 60 na masuna yote na mafadhila yote ya umul kiyama ukaingia motoni, kama huo moto hukuendea mwenyewe, umeutaka mwenyewe? Allah kuli hali, wazee wangu, tujitahidi katika mambo ya ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atatusaidia.